Mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Na mimi pia.
Sawa sawa. Bana, unazungumziaje dakika 90 za mchezo huu wa Singida na Simba ambako Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2?
Zilikuwa ni dakika 90 ambazo kwangu mimi naona ni dakika 90 ni bora. Ukizitaja zile timu ambazo ziko top 4 na ukiangalia mchezo huu zimetupa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia. Kwanza magoli yamepatikana matatu kwenye mchezo huu, ni jambo la furaha kwa sababu shabiki wanahitaji kuona magoli, lakini mchezo pia ambao tumeona Simba kipindi cha kwanza waliutawala kwa kiasi kikubwa, Singida walikuwa wanawasubiri Simba na iliwapa Simba faida, wakaweza kupata bao la kutangulia. Lakini pia leo Kibu Dennis alikuwa katika mchezo mzuri sana, mikimbio yake mingi upande wa kulia ilikuwa ina faida, na tunaona hata assist yake ambayo ilimfanya Saido afunge goli la kutangulia. Kipindi cha pili Singida wakafanya mabadiliko, kuingia kwa Deus Kaseke aliongeza nguvu eneo la mwisho la ushambuliaji, na tukaona hawakutumia muda mrefu kupata bao la kusawazisha ambalo lilifungwa na mwenyewe Deus Kaseke, na hiyo ilikuwa ni baada ya kutengeneza nafasi nyingi katika muda mchache, na hiyo moja ikaweza ikawapa magoli. Lakini pia baada ya mchezo Singida walionekana kama wamemiliki mchezo, lakini baadaye Simba walifanya mabadiliko ambapo tumeona John Bocco alitoka tu kipindi cha pili akaingia Moses Phiri ambaye anaonyesha kwamba anahitaji kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza, kila akiingia anaonyesha impact. Lakini pia mabadiliko ya kumuingiza Miquissone. Miquissone kidogo leo namuona amekuwa na mikimbio mingi, anaonekana sasa kurejea kwenye Miquissone ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Miquissone huyo. Lakini kuingia pia Baleke kukaongeza kasi eneo la mwisho la Simba ambalo limekwenda kuwapa faida ya kupata ushindi wa mabao 2-1, lakini wangeweza kupata zaidi ya hapo. Walipata nafasi dakika za mwisho lakini hawakuweza kuzitumia, na Simba wanaondoka na alama tatu, tofauti na msimu uliopita walidondosha alama hapo, waliondoka na alama moja. Kwao ni ishara nzuri kwa sababu michezo sasa mitano wanashinda michezo yote na ndio timu pekee ambayo haijafungwa.
Tunaweza kusema quality imeamua mechi leo?
Of course quality imeamua mechi kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Singida, kwa sababu ni wachezaji ambao wengi ni wachezaji ambao ni wazoefu pamoja na quality ya mchezo, lakini mbinu pia za walimu hauwezi kuziacha kuzizungumzia kwenye mchezo kama huu.
Sababu ambazo Robertinho amezifanya zinaendana na kile ambacho amekuwa akizungumza kwamba anathamini matokeo, mpira mzuri baadaye.
Nafikiri, lakini leo matokeo yamepatikana, lakini pia Simba wamecheza leo vizuri. Lakini uliona mimi upande ambao nilikuwa nimekaa na mashabiki wa Simba, alivyotolewa Chama, kuna watu ambao waliona kama haikuwa sahihi kutoka Chama, walihisi Saido ndo angeanza kutoka, lakini nafikiri mwalimu ana nafasi yake, anakaa na wachezaji na mbinu. Lakini pia ulimuona Chama katika mchezo wa leo ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwa tahadhari kubwa ya kuogopa design kama kuumia, lakini kuondolewa kwake kuingia kwa Miquissone kumeisaidia timu.
Pengine pia inaweza kuwa ni mwalimu anawalinda wachezaji wake kuelekea mchezo wa tarehe 20.
Hiyo pia imeonekana ukiangalia wachezaji wengi wa Simba sehemu ambapo walikuwa wanakwenda kwenye physical battle, wengi walikuwa hawaingii ile moja kwa moja, walikuwa wanakwenda na tahadhari. Hii inaonekana namna gani ambavyo walikuwa wanajichunga na majeraha kwa ajili ya mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Al Ahly.
Asante sana.
Poa poa.
Sawa. Bwana mtazamaji, huyo ni Mkazuzu akitupa maoni yake namna ambavyo ametazama dakika 90 za mchezo huu wa Singida pamoja na Simba ambako Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Tuende tukapate maoni ya nini. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera audio.